Waumini wa dini ya Kiislamu wa kata ya Muhukuru Nilai wamemwombea dua Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake katika uongozi wa awamu ya sita. Katika dua hiyo maalum ambaye imehudhuriwa na mbunge wa jimbo la Peramiho ambaye pia ni waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, Jenista Mhagama. Mbunge huyo Jenista Mhagama aliwashukuru waumini hao kwa niaba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kuwagawia vitabu vitakatifu vya dini hiyo juzuu.
Wote wapata afya, wanavyotuongoza wanatuongoza vizuri, sisi wenyewe tunaridhika. Leo wanatufungulia tena awamu ya tatu habari za umeme. Tunawaomba Mwenyezi Mungu awabariki viongozi hawa pamoja na sisi wenyewe afya na utubariki, tuendelee kuwa nao viongozi wetu hawa kwa muda wote huu ambao watakuwepo madarakani. Tunaishukuru serikali ya Tanzania na tunashukuru serikali inayoongozwa na CCM. Tunashukuru CCM yenyewe jinsi inavyoongoza. Wanaongozwa viongozi wetu vizuri na sisi wenyewe tunaongozwa vizuri kwa misaada tunayoipata. Pamoja misaada hatuwezi tukahitaja yote, na tumeambiwa kwamba leo tunafungua umeme, pamoja kwamba sehemu nyingi au sehemu zetu hizi katika kata yetu umeme haujafika, lakini tuna imani kwamba umeme utaenea, na tunawaomba viongozi waliopo hapa, viongozi wa TANESCO wafanye sehemu zote vizuri. Kwa mfano, kuna sehemu zingine hapa wamefanya wiring, lakini bado hatujafikishiwa umeme. Tunaomba, tunaiombea serikali yetu pamoja na viongozi wote, pamoja nao viongozi wa TANESCO waangalie sehemu zote, watufanyie mapema haraka haraka, tunataka umeme huo. Ya Allahu ya Jawadu wa Karimu ya Wahabu stajibu du'a innaka la tukhliful mi'ad. Ya Allahu ya Jawadu wa Karimu ya Wahabu stajibu du'a innaka la tukhliful mi'ad. Ya Allahu ya Jawadu wa Karimu yastajibu du'aina. Allahumma nas'aluka al-afwa wal afiyata fi din wad dunya wal akhirah. Allahumma nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Na'udhu bika min jahdi al-bala wa daraki shaqa su'i al-qada shamatati al-a'da. Allahumma nas'aluka shatiti shumul a'da. Stajibu du'aina innaka la tukhliful mi'ad. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Yaani mahali popote nitakapofanyia mkutano, wazee wangu hao mashehe ni lazima waandae dua kwa Mwenyezi Mungu. Wataniombea afya njema, wataniombea maisha marefu, wataniombea niendelee kufanya kazi ya kuwasaidia wananchi wa jimbo la Peramiho na wananchi wa hapa Muhukuru. Wataniombea kunishukuru kwa kazi ninazozifanya, lakini mara zote lazima dua hiyo itaambatana na kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine wote. Wazee wangu, mashehe wangu, dua zenu Mwenyezi Mungu anazisikiliza. Mheshimiwa Rais anaendelea kufanya kazi, kuchapa kazi vizuri. Nchi yetu inaendelea kuwa na amani na utulivu. Asanteni sana mashehe wetu kwa dua zenu za kila siku.
Asanteni, asanteni. Wanawake, watu wa rika zote. Haya, viongozi wetu wa dini, mkutano unafungwa kiona, tutumbuize hapa wakati mheshimiwa mgeni rasmi akiondoka hapa meza kuu na ugeni ambao ameambatana nao. Kiona, nafasi yenu mwenye utafunga kikao hiki.
Mimi ni katibu wa msikiti
Mimi nimefurahika sana kwa huduma ambayo ametoa mheshimiwa mbunge wetu na ni waziri.
Labda pia kwa ridhaa ya meza kuu na mheshimiwa mbunge kama itampendeza.
Tunamshukuru sana na tunamwombea Mwenyezi Mungu amzidishie afya njema pamoja na familia yake, apate uongozi uliotukuka zaidi yake,
Tulikuwa na ngoma tatu, wawili wametumbuiza, Kioda bado. Haya, wakati tunatoka Kioda mtakuwa mmetumbuiza.
Mtatumia, yani mtazitumiaje zitawasaidia kufanya?
Mwenyekiti wa kijiji anatufungia hafla hii.
ili kuwawezesha kuwajengea maadili ya dini ya Kiislamu na kwa jamii kwa ujumla wake, ili waishi katika maisha yanayozingatiwa kwa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mkutano safi. Rais Samia Suluhu Hassan safi. Mheshimiwa mbunge Jenista Mhagama safi. Astrida Nchimbi.